Twende moja kwa moja kwenye swali jingine. Je, Mungu anawachukia watenda dhambi?
Does God hate sinners? No. God does not hate sinners, but God hates sin.
Oh yeah.
Sinners are all child of God. And because God loved them, he gave his begotten son, only begotten son, so that he can save these sinners. So, Mungu anachukia wenye dhambi? No, Mungu anawapenda sana wenye dhambi, ila Wakristo wa leo wanawachukia wenye dhambi. Wakristo wanaompenda Mungu, Wakristo wanaomwabudu Mungu wanawachukia wenye dhambi, wakati Mungu ni kipenzi cha wenye dhambi. Hii inakera sana hii. Watu wa dini wanaumia sana na hii. Yaani hakuna watu wanaoumia duniani kama watu wa dini, wanateseka mno. Watu wa dini wamejitengenezea kama wamebinafsisha Mungu kama ni wa kwao peke yao. Wanasema kwamba Mungu ni wa wote wenye mwili.
Mwili.
So kahaba aliyelala guest jana na mimi Dennis hapa niliyookoka naye mpenda Mungu. Tukipima moyo wa Mungu kwenye neno la upendo, imagine Mungu anatupenda sawa. Imagine inavyokera yani.
Oh yeah.
Mungu anatupenda sawa. Isipokuwa tu kuna haki yule atapata kwa sababu ni mwenye dhambi. Ila mimi haki nitapata. Lakini issue ya upendo tunapendwa sawa.
Oh yeah.
Yaani yule mwizi aliyevunja TV, nyumba ya mtu akiiba TV jana. Si ndio? Yule jamaa ambaye anapiga pombe balaa, yule jamaa ambaye ni kipanga mtaani, anatembea na mabinti za watu vibaya mno. Wanamchukia kweli kweli. Tukipima kwenye moyo wa Mungu, kama kipimo cha mwisho cha upendo wa Mungu kwa wanadamu ni full tank, ni full ya hiki kipimo. Hata yule kahaba anapendwa the same. Sio kama unanipata mwanangu.
Nakupata.
Upendo wa Mungu kwa wanadamu hauko tofauti. Hakuna watu Mungu anaowapenda kuliko wengine wote. Hapana. Ingawa Mungu yeye kuna watu wanaowapendelea kwa sababu ya kumpenda yeye kuliko wengine.
Oh yeah.
Sio kama unaelewa vizuri.
Nakuelewa.
The love of God to us is equal to every creature. Kila kiumbe kinapendwa sawa na Mungu. Yaani kama kipimo cha upendo cha mwisho cha Mungu mwisho ni 100%.
Oh yeah.
Mimi Dennis ambaye nimeokoka nampenda Yesu Kristo na namtumikia, napendwa 100% na Mungu. Kahaba, mzinzi, mwongo, mwizi, mlevi anapendwa naye 100%.
Yote.
Ila kuna haki ambazo yule mwenye dhambi hatazipata kwa huyu Mungu, ambazo mimi ambaye nampenda Mungu ndazipata. So tofauti kati yangu mimi na mwenye dhambi kwa Mungu Baba ni namna ya kuomba haki zetu na kuzipata. Kuna haki, kuna matendo ya rehema ambayo Mungu anatupa wote, alafu kuna vitu vya ziada anayopewa yule ambaye hana dhambi.
Oh yeah.
Kwa mfano, nikiwa kwenye basi, mimi ni mcha Mungu na haki ya kulindwa na Mungu, nikaidai ni haki yangu, nadai kwa sababu nasema Mungu huwalinda wale wamchao. Kama milima inayozunguka Yerusalemu, ndivyo Mungu anavyozunguka wamchao. So wale wamchao yeye anawazunguka kwenye namna ya kuwalinda, si ndio?
Oh yeah.
Lakini mwenye dhambi yeye hatazungukwa kwa sababu anapendwa, lakini hajamruhusu Mungu amlinde.
Ndio.
So mtu mwenye dhambi amemfanya Mungu asiwe na uhuru na maisha yake.
Oh yeah.
Lakini mtu ambaye hana dhambi amempa Mungu uhuru wa kuingilia maisha yake.
Oh yeah.
So Mungu anapenda wenye dhambi, Mungu anawapenda wenye dhambi ndio. Mungu anachukia wenye dhambi, Mungu hachukii wenye dhambi. Ila cha ajabu ni kwamba walokole wa Kristo wa leo wanawachukia wenye dhambi vibaya mno. Leo hii akiingia mdada anayejiuza kanisani na nguo yake fupi, kuna walokole watachukia kweli kweli. Leo hii mimi na Dennis nikionekana na kumbatana na kahaba sehemu, yani sio sehemu ya siri, sehemu tu ya wazi, kahaba ambaye anajulikana kahaba, nikamkumbatia, nikamwambia karibu sana, naonekana sifai. Wakati kahaba anapendwa asilimia sawa na ninazopendwa mimi na Mungu. So tunampenda Mungu lakini tunachukia anaowapenda.
Oh yeah.
Sasa nani mwenye makosa hapa? Ni sisi wa Kristo.
Ni sisi wa Kristo.
Mungu anawapenda wenye dhambi, wala hawahukumu kabisa, hawahukumu na anawapenda sawa. So ngoja nikupitie kwenye maandiko kadhaa hapa uone jambo la ajabu sana hapa.
Oh yeah. Amen.
Lakini cha kuzingatia ni hiki hapa kwamba Mungu hachukii wenye dhambi, ila Mungu anachukia dhambi.
Dhambi.
Yohana 3:17.
Yohana 3:17.
17.
Tutasoma. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Unawezaje kumwokoa mtu unayemchukia?
Oh yeah.
Kwa maana kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. So Mungu alipenda ulimwengu, Mungu hajampenda mtakatifu, Mungu hajampenda Mkristo, Mungu alipenda ulimwengu.
Oh yeah.
Kahaba yuko wapi? Ulimwenguni.
Oh yeah.
Mwizi yuko wapi? Ulimwenguni. Kibaka yuko wapi? Ulimwenguni.
No.
Wauaji, wanasiasa wauaji wako wapi? Ulimwenguni.
Ulimwenguni.
Mungu anawachukia?
Hapa.
Hajawachukia. Ndio maana amemtoa mwanae. Kwa nini? Kwa sababu anawapenda na matendo yao ni mabaya, yanamchukiza. Matendo yanamchukiza, lakini anawapenda.
Oh yeah.
Ilibidi amlete mwanae ili awatoe kwenye yale matendo yanayochukiza. So Mungu hakuja kuhukumu ulimwengu bila kuokoa. Hakuja kuokoa ulimwengu.
Oh yeah.
Isome tena.
17 nitasoma. Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
So kama hakumtuma mwana ahukumu ulimwengu, so wewe unayehukumu watu, kahaba yule hafai, mwizi yule hafai, maana yake unaenda kinyume na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Yaani mwenye mbingu yake hajaweka hiyo sheria, wewe unamwekea sheria. Leo hii kahaba anaonekana hafai. Kwa mfano, nimefundisha somo juzi tu karibuni hapa. Nikazungumza vile ambavyo sisi walokole tunajifanya tunampenda Mungu sana na tumejiwekea vigezo vyetu kwamba sisi tunafiti sana na kuwachukia watu wengine.
Oh yeah.
Kwa mfano, nikatoa mfano nikasema, kwa mfano Chief Godlove hajaokoka. Hajaokoka yule jamaa, lakini anafanya matendo makubwa sana kwenye jamii yake. Watu wanasema hafai, sio na nini? Hafai. Kwa nini wewe unaona hafai? Asiyefaa kafaa. Hafai kwako wewe, lakini kwa Mungu anafaa.
Anafaa.
Na ndio maana asubuhi akitoka usingizini akiamka hivi, anaikuta oksijeni inamsubiria. Ile unaovuta ukiwa unajitambua. Achilia mbali ile ambayo unavuta ukiwa unaware, ile ambayo umelala usingizini.
Oh yeah. Oh yeah.
So Chief Godlove pamoja na kwamba unamuona hafai, akiamka tu hivi asubuhi anaikuta oksijeni inamsubiria ile ambayo unaivuta ukiwa unajitambua. So maana yake budget ya pumzi ya uhai ya siku naye ametengewa. Wewe Mkristo unamhukumu, unamwona hafai, lakini Mungu amemtengea budget ya pumzi.
Oh yeah.
So in the table of God there is sinners and he eat together with them.
Oh yeah.
Why? Because he loved them.
Oh yeah.
Anawapenda. Kwenye meza ya Mungu, kwenye karamu ya Mungu, hali na watakatifu peke yao. Anakuwa na wenye dhambi kwa sababu kinachofanya wakusanye kwenye karamu yake ni upendo.
Oh yeah.
Lakini kwenye haki ya huyu mwenye dhambi kudai kwa huyu Mungu, hapewi sana ambaye sio mwenye dhambi.
Oh yeah.
Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wangu anaishi kwa imani, lakini mwenye dhambi haishi kwa imani.
Ndio.
Si ndio? Unaelewa vizuri?
Ndio,
Mwenye haki anaishi kwa imani. Maana yake naweza nikawa sina hela hapa na nikaishi. Na hata sasa hivi sina shida kwa sababu najua Mungu atanipa bajeti yangu ya kesho ipo. Ameshasema mataifa huyatafuta hayo. Ila mimi sio mataifa, mimi tayari nampenda Mungu. So swali lako kuimaliza tu ni kwamba mwenye haki wa Mungu ni yule ambaye ana uwezo wa kwenda kudai, baba naomba hiki, baba naomba hiki, akapewa. Mwenye dhambi hiyo haki amenyimwa.
ndio.
Ndio maana Biblia imemwambia kwenye Mathayo 6 akahangaikie mwenyewe, atakula nini, atavaa nini. Haya mataifa kuyatafuta. Lakini mimi sihangaikie, baba yangu anajua nahitaji hayo.
Oh yeah.
Sio kama umenipata?
Yeah.
Sio kama umeelewa vizuri?
Kwa maana nyingine tukasema kwamba Mungu anawapenda hadi wenye dhambi, ila ni kwamba tu ni watu wa Mungu wanawachukia wenye dhambi, pasipo kujua wanagombana na baba yao kwa kwenda kinyume naye, kwa sababu mwisho wa siku huyo huyo Mungu ambaye anakwenda kuokoa hadi wenye dhambi haji kama Mungu akadhihirika kama roho, atawatumia watoto wake ambao wamempokea yeye na kupokea upendo wake, ili kwamba wakafanyike kuwa wawakilishi kupeleka ule upendo.
Ndio. Mwenye dhambi. Kabisa. Petro wa pili. Anatuma sisi. Na tayari tumeshampokea mwenyewe. Yeah.
Lakini sasa ikitokea kama watu wa Mungu wanachukia wenye dhambi, je, itakuwaje? Ni namna gani, njia gani itakayotumika kwenda kuokoa wenye dhambi?
Imagine Mungu anataka mimi niende nikamuokoe Chief Godlove. Alafu pia namchukia, namsema hafai yule, Freemason yule, anatumia hela za giza.
Wanamchukia.
Alafu Mungu ananitegemea mimi ndio nikamuokoe.
Ukamwokoe.
Tumefeli.
Oh yeah.
Naomba nikwambie kitu mwana wa Mungu. Hakuna kitu kibaya kitachopeleka watu motoni kama unafiki na chuki.
Oh yeah, chuki.
Alafu anajiita ameokoka. Mimi I don't judge anyone. Mimi hata leo kahaba nikikutana na kahaba simjudge. I love man of God mmoja, nampenda mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa General Prophet Eli Maarifa.
Oh yeah.
The man of love.
Oh yes.
Prophet Eli Maarifa anapenda watu bila kujali madhambi yao, machafu yao.
Bila kujali hata dini zao.
Ukienda vile mchafu anakukumbatia vile vile.
Oh yeah.
Anaamini nini? Come as you are, but don't stay as you are.
As you are.
You come as sinners, as you stay with me.
Oh yes.
I am the light. I have to shine. So ile nuru nayoiangaza nayo itakumulika tu, my friend. Wewe uko gizani hapa. As long as unasogelea mimi, as you come closer to me, the light will reflect to you. Then what will happen? You start shining.
Oh yeah.
If I come to you and you in the darkness, when I come closer to you, the light that I carry, it will hit you. Then the darkness will leave you and will be in the light.
Oh yes. In the light.
So Prophet Maarifa anakumbatia kila kitu. Wabaya, waongo, wazinzi, anakumbatia wote. Anakaa nao. Akiamini kwamba baada ya muda watabadilika.
Watabadilika.
Ni wapumbavu pekee ambao wanakaa karibu na mtu mwenye upendo wasibadilike.
Wasibadilike.
Narudia tena. So kama kuna mtu yoyote yuko karibu na mtumishi wa Mungu yoyote, Alafu mtumishi wa Mungu amenyooka kwenye mambo ya kimungu, alafu anazini, anafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Yeye ni mpumbavu.
Oh yeah.
Kwa sababu huwezi kuweka karibu yangu mimi, sizini, sisemi uongo, siibi, wewe unaibaje?
Oh yeah.
Wakati the light that I have, it shines to you.
Oh yes.
Inakumulika na wewe. So, man of God, mtu ambaye Mungu anamtegemea akaiokoe dunia, anaihukumu dunia. Unategemea nini? So kuna watu ambao wamejiweka kwenye nafasi ya Mungu, ambao Mungu mwenyewe hajajiweka bado.
Oh yes.
Mungu anasema baada tu ya kifo ni hukumu.
Ni hukumu.
Mungu anahukumu mtu aliyekufa tayari, nafsi ambayo, yani mtu ambaye nafsi yake ishaacha mwili. Ndio Mungu anamhukumu, anampa kifo ambaye ni mdhambi.
Oh yeah.
Lakini sisi tunahukumu walio hai, wakati Mungu anatutegemea sisi tukaokoe. Dini ina mafundisho potofu, mafundisho ya mtu, sio mafundisho ya Kristo.
Sio ya Kristo.
Mtu amepandikiziwa. Imagine mtu anamchukia kwa kuvaa nguo fupi. Can you imagine that? Yaani kuna mtu ana chuki na mtu kwa sababu amevaa nguo fupi. Kuna mtu ana chuki na mtu kwa sababu amekunywa pombe. Na huyo huyo mtu anategemewa yeye ndo akambadilishe. Inawezekana?
Hapana.
Mungu hachukii wenye dhambi. Mungu anachukia dhambi.
Oh yeah.
Ukweli ni kwamba kipimo cha Mungu wenye dhambi ni cha upendo ni sawa sawa na kipimo cha mtu yoyote aliyeokoka. Sio kama unataka kusema kitu gani hapa?
Oh yeah. Sio, mtumishi wa Mungu, nimekuelewa vizuri sana. Na hii ni sumu kali sana katika mwili wa Kristo, kwa sababu kama hadi Wakristo wenyewe wanachukiana, hawapendani, unaona itakuwaje kwa hao watu wengine wa huko nje?
Wewe sio tumeongea haya. Kuna mtu anaenda atasema hivi, nilikuwa nakupenda, nilikuwa nakufuatilia, kumbe unatetea makahaba.
Makahaba.
Kwanza sikufollow tena. Sasa mimi na shida gani?
Oh yeah.
Brother, mimi ukiniona niko na makahaba, elewa jambo moja, I'm in the mission.
Oh yeah.
Kiukweli napenda makahaba kuliko walio kanisani.
Oh yes.
Kwa nini? Tayari wale wako kwenye pendo, wako nuruni. Kuna wako gizani kule. Kahaba nitampataje kama nikimtenga? So mimi muendee kule. Nimuonyeshe upendo wa kimungu. Yes.
Yeah, ni kweli, kwa sababu Mungu pia yupo after lost people.
Yeah. Kuacha 99
Wana kondoo wewe, yani yuko radhi aache 100, aache 99 waliopo ndani, ambao wako tayari pendoni mwake, atoke akatafuta waliopotea, akawakumbatia waliopotea, mmoja tu.
mmoja. Mmoja. Alafu wewe unawasengenya na kuwasema.
Alafu wewe unawasengenya, unawapatia maneno magumu.
Ukionekana wewe karibu na mlevi, aya, mlokole gani nenda baa sasa hivi, mlokole gani nenda baa.
Oh yeah.
Na mimi naomba niwaambie kuanzia leo, kama mlikuwa hamjui, mimi Dennis mtanikoma kwa sababu hii moja. Sifungwi na dini yoyote. Mimi sio Anglikana, mimi sio KKKT, mimi sio Mpentekoste. Wewe ni Mpentekoste sawa. So mimi kwa sababu sifungwi na dini yoyote, mimi ni mtumishi huru. So nikiona kuna jambo halijakaa sawa nitalisema. Na mimi I'm not after having many members, kwa sababu mimi sihitaji fedha za wizi, za kitapeli. Ndio maana kwenye huduma zangu zote hamjona nasema kiwakaribisha, jamani niko Morogoro, njooni kanisa tusali. Mimi nakupa tu mafundisho na namba zangu za simu. Ukikoma huko huko nitafute nikusaidie. Kuna watu wanauliza kanisa liko wapi? Sijibugi. Kwani sijibugi? Siku kwa ajili ya kujaza watu na haja ya kuwahubiria watu injili ya Kristo.
Oh yeah.
So maadamu wanasikia kutokea kwangu, watasikia kutokea kwangu.
Oh yeah.
Lakini mimi nataka nisema ukweli. Mimi niko kinyume na Wakristo wengi ambao hawana sifa ya Kristo. Kristo anapenda watu wenye dhambi. Mama kahaba kaletwa.
Oh yeah.
Leo hii askofu aletwe kahaba, ambaye huyo kahaba ataanza kusema ni kahaba, anajiuza. Wakati Yesu amemtetea akamwambia mama tulia hapa nikutetee.
Oh yeah.
Yesu akachora chini pale. Kama ninyi hamjawahi kufanya makosa yoyote, moyo hauwezi kupiga mama mawe. Watu walifanyaje? Walitimua mbio.
Waliotimua mbio.
Mama akastay safe kwenye usalama wa nani?
Oh yeah.
Wa Yesu Kristo.
Ndio.
Kuna mwanamke mwingine kahaba, Yesu alimtendea mema, kaja na marashi yake akampaka Yesu. Yesu akimwambia kwanza leo acha usitende dhambi.
Tena.
Imagine what a love.
Oh yeah.
Leo hii mimi kama nilikuwa mzinzi, nikiwa mwizi, nikiokoka, wataanza kunisema ulikuwa mzinzi, tumekusaidia, unanikumbushaje jana yangu?
Oh yeah.
Hiyo ndio tabia ya nani? Ya Kristo.
Kristo.
So Yesu au Mungu hachukii wenye dhambi, Mungu anachukia dhambi. Tuwachukie watu namna hii, watu wanaoijua kweli alafu hawaifundishi, hao ndio wabaya. Watu wanaojua kweli alafu hawaifundishi, maana yake watu wa dini. Mtu wa dini anajua kabisa kwamba huu ubatizo wa maji machache haupo kwenye Biblia, yeye tena kubatiza nao yuko kwenye namna ambavyo dini
You know, one of the mistake ambayo watu wa dini wanayo pia ni pale ambapo wanasema simamieni andiko, alafu wao wenyewe andiko hilo hilo linaonyesha kabisa hakunaga ubatizo wa maji machache, lakini wanabatiza maji machache.
wao wanabatiza.
Sasa je, wametoa wapi? Kwa hapo ndo tunaongelea kuna unafiki.